Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Inaaminika kwamba miaka zaidi ya 2000 iliyopita waliishi wanyama wakubwa sana ambao walikuwa na uwezo wa kula majani zaidi ya tani 1 kwa mlo wa siku moja. Wanyama hao twaambiwa walikuwa ni wakubwa kuliko hata tembo ama nyangumi. Mfano mmojawapo wa wanyama hao ni mifupa ambayo ilikwenda kuvumbuliwa Tendaguru kule mkoani Lindi nchini Tanzania. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1907 hadi mwaka wa 1913. Ana uzito wa tani 50, urefu wa mita 13.27. Mifupa hiyo ilivumbuliwa na kwa sasa imehifadhiwa Makumbusho ya Taifa katika mji wa Berlin nchini Ujerumani. Wanyama hao walipotea katika uso wa dunia baada ya kuanguka kwa kimondo kikubwa katika uso wa dunia ambacho kikawaua viumbe karibu wote katika dunia. Mfano mmojawapo ni kimondo kilichoanguka Tanzania kilichopo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Hicho kina uzito wa zaidi ya tani 10 ambacho sasa ni sehemu kubwa ya utalii kwa watu ambao wanaweza kwenda kukitembelea na kuweza kujionea namna kimondo hicho kilivyo. Katika kutembelea huko tulibahatika kupata mtaalam ambaye ametuelezea historia na kimondo ni nini haswa na kufahamu kwa nini ni utalii mzuri kuufanya kwa watu wote waliopo hapa nchini na wale ambao wanakuja kutembelea sehemu mbalimbali za utalii katika nchi yetu, yaani wanaotoka nje ya Tanzania.
Utalii wa ndani.
Kwa majina naitwa Jemima Richard Bilia, afisa muhifadhi mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia, kukiendeleza na kukihifadhi kimondo hiki cha Mbozi. Basi tutaenda kusikiliza historia fupi juu ya kimondo hiki cha Mbozi. Kimondo hiki mnachokiona hapa kiligunduliwa mnamo mwaka 1930 na mkazi mzawa alikuwa anaitwa Mr. Harere, kabila la Mnyiha. Na kimondo hiki kilivyogunduliwa na huyu Mr. Harere, alikuwa katika harakati za ufuaji vyuma, ambapo alikuwa anatembea katika maeneo haya kwa ajili ya kutafuta udongo wenye asili ya chuma kwa ajili ya shughuli zake za kila siku za kuchakata udongo ule na kutengeneza zana mbalimbali kwa kutumia chuma. Mr. Harere mwaka huu 1930 alivyokutana nacho alishangazwa sana, naye pia akastaajabu kwa sababu ameona kitu cha utofauti na yale material ambayo alikuwa anakutana nayo kila siku. Kwa hiyo akawa ameamua kukata eneo dogo katika kimondo hiki kama hapa mnavyoona, na alivyokata eneo hili alifanikiwa kwenda kutengeneza shoka, na lile shoka baada ya kulitengeneza akaliona ni zuri na liko tofauti na zile zingine ambazo alikuwa amezoea kwa kutengeneza kwa kutumia udongo chuma wa kawaida. Baada ya hapo akagundua ni kitu cha thamani, ndipo alivyopeleka taarifa kwa kiongozi wa eneo hili ambaye ni Chifu Mwamengo, na chifu naye hakusita akatembelea eneo hili kwa ajili ya kuja kuona kimondo hiki. Alipofika naye pia alistaajabu kuona kimondo hiki kwa sababu kilikuwa ni tofauti na madini mengine yaliyopo ardhini hapo. Basi wakawa wanawaza ni kwa namna gani wanaweza wakahifadhi vitu hivi kwa ajili ya historia ya baadaye, kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ndipo Chifu Mwamengo kwa kushirikiana na muhunzi huyo baadaye wakawa wamedeclare eneo hili liwe kama eneo la matambiko. Kwa ajili ya kufanya hivyo wanaweza wakalihifadhi. Na kwa sababu hiyo walijua ni madini yenye thamani sana, kwa sababu ilikuwa ni kipindi kabla hatujapata uhuru.
Walitumia, kuna shimo hapa ambayo walikuwa wanatumia kufanya utafiti. Unaona maji haya ambapo walikuwa wanasubiria maji kipindi cha mvua ikinyesha, maji yanayojaa katika shimo hili walikuwa wanayatumia kufanya matambiko. Kama mtu ukiwa na shida yoyote, mtu ukiwa na tatizo lolote la kiafya au hitaji lolote katika jamii, basi walikuwa wanafika maeneo haya na kutumia maji haya na kutatua matatizo yao. Basi hilo likawa limeendelea, na katika kipindi cha mwaka mmoja 1931 alikuwepo baba mwingine tena alikuwa anaitwa Mr. Yengayenga. Mr. Yengayenga alikuwa anajishughulisha sana na shughuli za kupokea wageni na kuwapeleka maeneo mbalimbali ya kiutafiti. Huyu Mr. Yengayenga akakutana na Mr. William Nott mwaka 1931. Alipokutana naye akawa amemweleza juu ya uwepo wa kimondo hiki katika eneo hili la Mbozi. Akamleta, na alivyomleta maeneo haya basi Mr. William Nott moja kwa moja akajua hiki ni kimondo, isipokuwa hakuwa na uhakika wa kimondo hiki kinajumuisha madini gani. Akaja kukata eneo hili hapa la mbele ambalo mnaliona hapa. Baada ya kukata eneo hili, alilikata kwa ajili ya kupeleka maabara ili waweze kujua aina ya madini ambayo inapatikana katika kimondo hiki, na ndipo walivyorudisha majibu kama tunavyoona kwenye bango pale, tukaona kuna aina tano za madini ambazo zinajumuisha kimondo hiki. Lakini katika aina hizi za madini tunaona madini ya chuma ndo yalikuwa yanaongoza, ni zaidi ya 90%, lakini inafuatiwa na madini ya nickel, copper, sulfur na phosphorus. Basi baada ya hayo madini na kutoa hayo majibu, ndipo wakawa wamejua pia uzito wa kimondo hiki. Kimondo hiki kina uzito wa tani 12. Lakini pia kimondo hiki ni cha pili barani Afrika kikiongozwa na cha kwanza kilichopo Namibia, katika eneo la Hoba. Lakini pia kimondo hiki ni cha 8 kwa ukubwa duniani. Na tukiangalia kimondo hiki, wakakipima urefu na upana wake. Wakakipima urefu kutoka mbele yangu hapa mnavyoona hadi huku kikiwa na urefu wa mita 3, lakini upana wa kutoka hapa tulipoanzia kujenga mpaka kuja juu ni mita 1, na upana wa kutoka hapa kuelekea upande mwingine wa pili nako ni mita 1. Lakini sifa mojawapo ya kimondo hiki ni kwamba hiki ni kimondo chuma, na kimondo hiki kinaitwa kimondo chuma kwa sababu ya madini ambayo yanajumuisha katika kimondo hiki, na madini haya ni chuma. Lakini uwepo wa chuma na mchanganyiko wa nickel umesababisha kimondo hiki kuwepo mahali hapa kwa miongo kadhaa, kwa sababu nickel yenyewe kazi yake ni coolant, lakini pia inazuia kutu. Kwa hiyo mchanganyiko wa madini haya ulisababisha kimondo hiki kiweze kujihifadhi bila kujali kuwa kimekuwa hapa kikipigwa jua, kikinyeshewa katika mihula yote ya mvua na misimu yote ya jua. Kwa hiyo baada ya kutoa haya majibu na kujua hivyo vipimo, wakaja kufanya utafiti wa kuchimba sasa, kujiridhisha kimeenda hadi chini umbali kiasi gani. Kama mnavyoona, haya ni mawe ya kawaida ambayo tumejengea, na hiki kimondo kilikuwa kimezama katika level hii hapa inayoonekana ya huu udongo. Walivyochimba, walikuwa wanachimba kitaalamu kwa masuala ya leveling wa jiografia, wanajua
Utalii wa ndani.
ndo chuma, ambavyo vimondo hivi ni vile ambavyo vina madini mengi ya chuma, na pia kuna vimondo ambavyo ni mchanganyiko wa chuma na jiwe la kawaida, lakini kuna vimondo ambavyo vinadondoka pia vinakuwa kama jiwe la kawaida tu, lakini vimondo hivyo huwa vinashambuliwa sana na kutu na vinaisha. Vimondo hivi vinapatikana angani, na vikiwa angani vinapatikana katikati ya sayari ya Jupiter na Mars, na vikiwa katikati ya sayari ya Jupiter na Mars Vinakuwa katika mkanda wake ambao unaitwa asteroid belt kwa Kiingereza au mkanda wa asteroid. Vikiwa katika ule mkanda wake vinakuwa vinazunguka kama kawaida kama sayari zingine, na vikiwa kule juu vina sifa ya usayari, isipokuwa vinakosa sifa ya angahewa ambalo linaweza kuruhusu viumbe wengine kuishi ndani yake. Sasa kuanguka kwa vimondo hivi huwa kunasababishwa na ile spidi ya hivi vimondo ambavyo vinakuwa vinazunguka na kukimbizana katika belti yake, na pia vikiwa katika kuzunguka inategemea vinakuwa karibu na sayari gani. Ukaribu wa kuwa na sayari nyingine hupelekea mvutano wa hali ya juu ambao unaweza kuchomoa kimondo kutoka katika mkanda wake na kuingia katika sayari. Basi vikiwa katika mkanda wake, kama kitakuwa kinakimbia kipo karibu na sayari ya dunia, kitaangukia duniani. Kama kitakuwa karibu na Masi, kitaangukia Masi, vile vile katika sayari zingine. Na kinavyotoka kule, kinatoka katika spidi ya hali ya juu mpaka kushuka chini. Vikitoka katika ule mkanda wake, vinakuja kukabiliana na hali ya hewa tofauti ambayo ipo katika sifa ya sayari zingine kama dunia, katika anga hewa ambao kuna mchanganyiko wa hewa mbalimbali zikiwemo kaboni na hewa zingine. Hivyo inakuwa vinaondoka katika spidi kali na vinadondoka kwa kufuata gravitational force iliyopo katika ardhi ya sayari inayoelekea. Na katika kufuata hiyo tunaangalia vimondo vingi vinavyodondoka vinaelekea maeneo ya majini au maeneo yenye uoto asili ambao ni mwingi, havidondoki kwenye maeneo ya majangwa. No kama tunaweza tukachukulia mfano kwa Tanzania, hatujawahi kusikia au kuona kimondo kimedondoka mwambao wa pwani, labda Mtwara, Dar es Salaam au Tanga. Lakini kwa sababu pale wapo karibu na bahari, hivyo vikidondoka vinavutwa baharini na hauwezi kuviona. Vikidondoka maeneo ambayo hakuna maji, basi vinaenda kwenye mikoa ambayo ina uoto wa asili mzuri. Na vikishuka vinakuwa katika asili ya uji, uji mzito lakini na moto pia, na sparks zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo na mshindo wake unakuwa ni mshindo mkubwa kama mlipuko wa bomu. Kwa hiyo unaweza ukaleta madhara makubwa katika eneo husika, na kikishafika chini kina cool kama hivi au kinaganda, naweza kusema ndio kinaonekana kama hiki. Hiki ni kimondo chuma kwa sababu kinasafirisha sauti pia. Kama hivi ninavyogonga, mtu akisikiliza kwa ndani unaweza ukasema hamna kitu ndani, lakini ndani kipo kama kawaida kama unavyoona nje. Hiyo ni sifa mojawapo ya chuma kusafirisha sauti. Lakini unaweza ukasikia kama ndani hamna kitu kwa sababu ya hii kinachogongea ni kidogo kulinganisha na object yenyewe ambayo naigonga. Na ukitumia jiwe la kawaida kama jiwe la kawaida, mfano kama hili kugonga, pia utasikia mlio tofauti, kwa sababu jiwe la kawaida halisafirishi sauti, sauti inarudishwa, na ukigonga utasikia sauti tofauti na unavyogonga na chuma chenyewe. Tumekuwa tukipokea wageni mbalimbali kutoka nchi za nje na ndani ya mkoa na nje ya mkoa, lakini pia tuna malengo ya kupaendeleza hapa vizuri, kupajengea kama huku mnapoona juu, kuweka stairs kwa ajili ya wageni wakija wao wanakaa, na kuweka shades juu, kwa sababu kipindi cha jua kali wageni wengi wanakosa mahali pa kupumzika. Kwa hiyo tushirikiane katika kutangaza utalii wetu.
Utalii wa ndani.
Mpendwa mtazamaji wa Channel 10, kama unavyoona, moja ya vivutio vinavyopatikana mahala hapa ni pamoja na aina ya miti mbalimbali. Kama unavyoona upande wangu wa kulia hapa kuna aina mbalimbali ya miti, lakini hapa nipo chini ya huu mti mkubwa kabisa hapa. Huu mti unadondosha maji. Hapa unaona kama unaona kuna manyunyu yanadondoka kutoka juu, sio mvua, haya yanatoka juu ya mti. Kwa hiyo hii ni moja ya maajabu ya huu mti ambao unadondosha maji, na hata hapa chini utaona ni pabichi kabisa, na sasa hivi mvua haijanyesha takriban siku ya tatu, Lakini unaona kabisa maji yanatoka juu yanashuka chini. Kwa hiyo mkija eneo hili mtapata ladha ya vivutio mbalimbali ikiwemo kujua aina ya miti yote ambayo inapatikana maeneo haya, na tumeweka lebo ya kutaja kila aina ya mti kwa majina yake na kwa Kiswahili, Kiingereza na kwa kabila la Wanyiha ambao ndo maarufu wanaopatikana katika eneo hili la Mbozi, hasa katika eneo hili la Kimondo.
Utalii wa ndani.
Vile vile moja ya mikakati tulionayo Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ni kuhifadhi utamaduni wa makabila ya mkoa wa Songwe. Na sasa hivi tumeanza utekelezaji wa kuchukua vifaa vya asili kupitia machifu wanaopatikana maeneo haya ambao tumeshazunguka, tumekusanya baadhi ya mikusanyo kama hii unayoiona mahala hapa, ambayo ni kwa ajili ya kuweka kwenye maonesho. Onesho hili litaonyesha kabila lenyewe la mkoa wa Songwe ambao ni kuna Wanyiha, Wandari, Wanyamwanga, Wabungu pamoja na Walambya. Haya ni makabila ambayo yanapatikana katika mkoa huu wa Songwe. Na hizi hapa collection unazoziona hapa tumezichukua toka kwa machifu mbalimbali. Kama hii hapa unayoiona tulichukua kwa Chifu Chipansia wa Wanyamwanga anayepatikana maeneo ya Msangano. Hii hapa ni silaha au unaweza kusema ni ala ya mziki ambayo wanaitumia kutoa taarifa au kukusanya watu katika matukio ya kichifu. Hapa kuna tundu hili ambalo linatumika kupuliza na sauti inatoka kupitia huku mbele. Hii ni pembe ya kudu ambayo ndo inatumika kama kifaa cha kufikisha taarifa kwa jamii. Lakini tuna kama hapa unaona kuna mtungi wa maji, huu tumeuchukua kwa Chifu Mwang'amba ambaye anapatikana Ihanda, halafu unaenda upande wa kulia kama unaelekea Mpemba. Kwa hiyo hiki hapa pia ni kifaa ambacho kimetumika kama friji ya kuwekea na kuhifadhia maji kwa kabila la Wandari. Kwa hiyo hapa tunaona kuwa kuna collection mbalimbali kama ulivyoona. Tuna silaha za jadi kama huu hapa ni upinde. Huu upinde niliuchukua kwa Chifu Chipansia. Lakini kuna vifaa vingine kama mkuki. Kuna mkuki hapa ambao niliuchukua kwa Chifu Mwashambwa. Huu mkuki nao ni silaha ya jadi ambayo inatumika kama ulinzi, lakini pia inatumika kwa ajili ya kujikinga na dhidi ya adui, lakini pia inatumika kwa ajili ya utambulisho wa kiongozi wa kabila fulani kupitia machifu.
Utalii wa ndani.
Hivyo ni baadhi tu ya vifaa ambavyo nimeweza kuwaonyesha ambavyo tunatarajia kufungua makumbusho hapa Kimondo cha Mbozi, lengo likiwa ni kuongeza ladha ya vivutio vinavyopatikana mahala hapa, ili mtu akija ajifunze makabila ya mkoa wa Songwe, lakini pia akione kimondo. Na katika onyesho hili tutaonyesha pia, mbali na hivi vioneshwa, tutaonyesha madini yanayopatikana mkoa wa Songwe, lakini tutaonyesha pia historia ya vimondo kwa dunia, ambayo itakuwa ni fursa kwa walimu na wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ambao watafika kujifunza mahali hapa. Ni haya tu machache, ndugu mpendwa mtazamaji, nawakaribisha sana kwa ajili ya kufanya utalii Kimondo cha Mbozi. Karibuni tujifunze, karibuni tufurahie, karibuni tuhifadhi na kuendeleza vitu vyetu. Asanteni sana.
Utalii wa ndani haina la ziada kwa sasa, ila na kukaribisha Songwe uje ukione kimondo hata kukishika. Tukutane Songwe. Endelea kuitazama Channel 10, endelea kufuatilia utalii wa ndani kwa mengi mazuri ya kufurahia na kujifunza. Samira Kiango na timu nzima ya utalii wa ndani tunakuaga kwa sasa, lakini endelea Kufuatilia simulizi mbalimbali kuhusiana na utalii wa ndani na utafahamu mengi kuhusiana na utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.